E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, ni kukaribisha tena katika chaneli yako bora kabisa ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo na kijamii zinazotokea nchini kwetu Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bwana, kwa siku ya leo tutagusia habari za burudani zikiwa kwenye upande ambao unahusu masuala ya kutafuta vipaji ambao vimehusisha Watanzania tofauti tofauti kutokea maeneo mbalimbali, ikiwa ni ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, iliyofanyika na Wasafi Media. E bwana, kwa siku ya leo katika uwanja wa Leaders kulifurika watu si mchezo. Katika kinyang'anyiro hicho ambacho kimehusisha mapresenters mbalimbali kutokea Wasafi Media ikiwemo Wasafi FM pamoja na Wasafi TV na Wasafi Digital. Alikuwepo Baba Levo, alikuwepo Sanya ambaye ni mtangazaji wa Wasafi Media, vile vile alikuwepo Dida, alikuwepo vile vile Amigel mtangazaji mmojawapo kutokea The Switch kwenye kipindi cha Wasafi FM. Alikuwepo vile vile Lil Omi ambaye ni host mkuu katika kinyang'anyiro hicho cha kusaka vipaji ambavyo vitahusika moja kwa moja kuwapata watangazaji bora ambao wataajiriwa kwenye redio hiyo ya Wasafi FM pamoja na Wasafi TV pamoja na online platforms za Wasafi Media ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube. E bwana, siku ya leo ilikuwa ni shamla shamla ambazo zilikuwa zinafanyika hapo na watu wengi sana wameonyesha vipaji vyao ikiwemo mtangazaji mmoja ambaye ni chipukizi anatambulika kwa jina la Zungu la Da. E bwana, ameonyesha kipaji cha aina yake na watu wengi wamesema huyu apitishwe pasipo na kufanyiwa mchujo. E bwana, ni mtangazaji mzuri sana na amesema atamkarisha Zungu endapo atapata nafasi ya kuingia katika media ya Wasafi. Katika mchujo huo ambao unaendelea kwa sasa katika viwanja hivyo vya Readers Club, e bwana, wameonekana watu kadhaa ambao huenda wakapita moja kwa moja licha ya kuwa kuna hatua ya pili ambayo itafuatia ya kutafuta vipaji vyao, lakini kuna wengine ambao wameonyesha tayari huenda wakapita moja kwa moja baada ya majaji kuridhika na kile ambacho wamekionyesha katika stage. Ni pamoja na huyu Zungu la Da kama AKA yake alivyojitambulisha yeye mwenyewe, na ameonekana anafiti kwenye sehemu nyingi tu ikiwemo katika makala, katika habari za michezo na sehemu tofauti tofauti. Vile vile kuna mdada ambaye alionekana kutangaza taarifa ya habari. Huyu alikuwa ni mshiriki mwenye namba 0006, ameonekana kupendwa zaidi na majaji. Na kuna jamaa mwingine ambaye anaonekana huenda akapita katika mchujo wa kwanza na mchujo wa pili baada ya kuonekana kufanya vizuri katika stage. Huyu ni mwenye namba 008. E bwana, watu ni wengi, hatujafahamu ni watu wangapi ambao kwa siku ya leo wataonekana kupita na kwenda katika mchujo wa pili ili moja kwa moja kupata ajira katika kituo hiko cha television pamoja na radio pamoja na online TV ya Wasafi Media. E bwana, tukutane tena katika video zinazokuja ili nikuletee kila ambacho kitaendelea katika viwanja hivi vya Leaders Club katika kinyang'anyiro hiki cha kutafuta vipaji kwenye upande wa presenter search katika radio, TV na online digital platform za Wasafi. E bwana, tukutane tena baadaye, nikuage kwa sasa. Chao.